Tukisalia katika birthday, leo ikiwa ni Agosti 7, kesho ni Agosti 8, na tutakuja hapa kujuza zaidi, lakini hebu angalia hii kwa muhtasari tu.
Danny Bandezu.
Huwezi ukamchoka.
Danny Bandezu.
Ni mtoto ambaye anapenda watoto wenzie.
Danny Bandezu.
Nilikuwa maarufu sana.
Kama DJ vile.
Anajitoa sana akiwa na jambo lake, yani atahakikisha.
Tunaenda kushoto, kulia.
Danny Bandezu.
Uangalie kipindi kwa sababu ya uwepo wake.
Yuko makini sana na kazi zake.
Mambo bado mambo.
Danny Bandezu.
Tanichekesha, mambo mengine yanaendelea.
Danny Bandezu.
Hizo tuzo ambazo naziongelea ni hizi hapa.
Danny Bandezu.
Dani sijamuona, sijui yuko wapi.
Kwa hiyo mama ananijua kwa sura. Muda ulipofika Mungu alinipa mke.
Na kupokea zaidi baraka kutoka kwa Mungu.
Napenda kuona mafanikio ya wengine.
Yupo fasta ana haraka.
Mchaka mchaka na vitu kama hivyo.
Danny Bandezu.
Binafsi yangu namtakia heri ya kuzaliwa.
Haya, mwaka 1985 Agosti 8 alizaliwa Danny Bandezu.
Mkulima analima kwenye lami.
Sasa kuna jambo hapo ambalo limekuwa kubwa nasi tungependa kufahamu kabla ya siku yenyewe kufika.
Yeah.
Karibu sana kwanza.
Yes, nashukuru sana Hilda pamoja na
kuna lile la Baba Kofi.
Na kwa faida tu pia tunafahamu Danny Bandezu ni miongoni pia mwa watangazaji wa hapa Azam TV, amekuwa akifanya vipindi mbalimbali ikiwemo kipindi cha Ndani ya Box.
Yes, kabisa. Jamani, nashukuru sana kwa kuniita siku ya leo, nimekuja kama mgeni. Kwanza hivi naruhusiwa kushika mfukoni, maana sijawahi kufanya set ya naweza nikashika hivi.
Ukishika mfukoni hapana.
Itakuwa hapana.
Kwa sababu ya watazamaji wetu.
Sawa, basi Hilda, birthday yangu ni kesho.
Ndio.
Tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kipekee kabisa nimeamua kuwapa mashabiki zangu zawadi ya makala ambayo inaangazia maisha yangu tangu nilipozaliwa. Ni elimu yangu, talenti zangu, shughuli zangu, kazi mpaka hapa nilipofika, mpaka familia pia. Kwa hiyo nikaona ni kipekee kabisa mwaka huu nisherekee kipekee. Yaani sio kukata keki tu na kuimbiwa wimbo, hapana. Nikasema sasa nitengeneze makala hii ambapo mamangu mzazi kule ameongea, mamangu mlezi ameongea, dada yangu ambaye Yes.
atatueleza utundu wako.
Dada yangu ndiye ameongea vyote, utundu na nini vitu kama hivyo. Mtu ambaye nimesoma naye
Tabia za kina Danieli. Na unajua mimi pia jina langu nyingine ni Danieli.
La ubatizo la kwanza.
La kwanza, la ubatizo ni Richard.
Yeah. Yes, mtu ambaye nimesoma naye darasa la kwanza mpaka la saba ameongea, sekondari ameongea, kazini hapa wameongea, pamoja na Yes.
masupastar kadhaa.
Kwa hiyo ni kitu cha kipekee nafikiri. Nilipokuwa natengeneza hiki kitu Hilda, watu wengi walisema, wanaanza kusema vipi, mbona unajiandaa unataka kufa?
Kwa nini?
Unajua kwa sababu haijazoeleka, unajua mtu anatengeneza yani kupewa maua akiwa hai. Sasa mimi nikasema okay, tutengeneze utaratibu huu ambao pia ni mzuri. Unajua watu wengi maarufu au watu ambao wana kitu kwenye jamii, unakuta Mungu anawachukua wanaondoka, lakini hamna sehemu ambayo unaweza ukatafuta upate simulizi yao au undani wao. Kwa mfano juzi nilikuwa naongea na Oscar rafiki yangu hapa nani kazini. Nikasema Chazila ali ni nguli lakini ameondoka, na the only interview ambayo utaikuta kwenye mtandao ni ile ambayo alifanya na Salama Jabir na baadhi ya clip ambazo amefanya akiwa kwenye taarifa ya habari.
Zipo pia interview ambazo tulifanya naye hapa Azam.
Tulifanya, lakini sio kama biography.
Kama mahojiano.
Yes, lakini sio biography kwamba aelezee utoto wake, uone picha na vitu kama hivyo. Kwa hiki kitu ambacho nimekitengeneza inawezekana kwa Tanzania kikawa cha kwanza au cha kipekee na kitaleta impact nzuri nafikiri. Yes.
Kwa hiyo kesho unatimiza miaka 40.
Yes.
Ni ya namna gani? Najua utakuwa umetuelezea huko ndani, lakini kidogo.
Miaka 40 ya kuogopa. Unajua Richard, kadri umri unavyoenda kunakuwa na hofu fulani. Kwa sababu tunajua kwa sababu kwamba unaelekea kikomo. Alafu pia na ile stress ya kuwaza kwamba vitu vingi labda hujatimiza, umeelewa eh? Kwa mfano kwa Watanzania kuna vitu kama vitatu hivyo ambavyo yani mtu kabla hajafa lazima afanye. Aoe, anunue gari, ajenge nyumba.
Umetiki, umetiki.
Yes, kwa ukifika, yes.
Anasema wewe umeshatiki tiki.
Kwa yani kwa Kiafrika Afrika ukifika umri fulani hauna nyumba, kwanza watu wanakushangaa.
Aha.
Kulikoni?
Hauna gari, hujaoa, lakini hivi vitu sidhani
Inakuwaje?
Kwenye kuoa na kuolewa.
na kuolewa pia.
Aha.
Lakini hivi vitu sio msaafu kwamba lazima kila mtu apite huko.
Hapo sawa.
Kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana dream zake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kabisa.
Sasa mwaliko tumeona pale mwaliko ni tuambie sasa tukaribishe au una watu maalum?
Yeah. Mwaliko huu nawakaribisha watu wote, lakini kuna ambao watu maalum ambao nimewakaribisha, ambapo tutakuwa maeneo ya makuburi pale Surprise, tutafunga sinema kubwa sana ambapo documentary nzima tutaiangalia pale kama movie.
Naam. Aha.
Nazidi kuendelea kwamba inawezekana hiki kitu hakijawahi kutokea tena. Navunja rekodi.
Kabisa.
Naingia kwenye Guinness ya Tanzania. Kwa hiyo tutakaa pale, tutaangalia simulizi ya maisha, ni documentary ndefu ya dakika 45. Yes, kwa hiyo watu watakula pale, tutakuwa na bendi, tutafanya activities nyingi sana. Na pia watu wangu wa charity ile Orphan Orphan Foundation pia watakuwepo kwa ajili ya kunisupport pia.
Naam.
Ida, nimekupa mwaliko, huja confirm?
Sisi nimepata mwaliko.
Hujakom.
Nimepata mwaliko.
Richard.
Bana, nimepata mwaliko.
Sawa, sawa. Basi msisahau nguo za kuogelea. Maana kuna swimming pool pale, lazima tuogelee,
Ni muhimu. Kwa
No.
tufurahi pamoja.
miongoni mwa shughuli zitakazokuwepo.
Badala ya kunimwagia maji mtoto nimezaliwa, tutaoga wote.
Dani mchokozi. Haya, asante sana. Sisi tunakutakia kila heri.
Asante sana.
Na bila shaka tutaipata pia clip ya yaliyojiri kwa ajili ya Hello Weekend.
Yeah. Yes, na pia YouTube kwa ambao wako nje ya Dar es Salaam tutaipakia kesho, nani kesho kwa saa 2 usiku.
Okay.
Wanaweza kufuatilia Namshuka kupitia channel ya Naam.
Wanaweza wakaifuatilia, yeah. Yeah, Sinyamazi inaitwa di channel yangu. Sinyamazi TV online.
Haya, tunakamilisha hivyo. Tuangalie sasa Breakfast Delight ya leo na Zainab Isa.